Mama Aisha. Unamfahamu vipi Mama Aisha? Radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Mmoja wa wake wa Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie juu yake, na mama wa waumini. Anaitwa As-Siddiqa, yani mwanamke mkweli, binti wa Abu Bakari Siddiq, sahaba mtajika aliyethibitisha kila lililoletwa naye Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie juu yake. Mama Aisha anasifika kwa kuwa mwanamke shupavu na mwenye akili za juu. Upokezi wake na usimulizi wa maelfu ya hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallama umetoa mwelekeo na uhalisia sahihi wa maisha ya Mtume kwa watu wa nyumbani kwake, kama vile namna alivyosimamisha ibada zake za usiku, alivyolala na hata urafiki wa dhati baina yao. Mapenzi ya Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake, kwa Bi Aisha yalikuwa ya wazi. Wakati Mtume alipokuwa akila pamoja na Bi Aisha, walikula sahani moja na kunywa katika kikombe kile kile alichotumia mmoja kati yao. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na kawaida ya kutafuta sehemu ilipoachwa alama za mdomo wa Bi Aisha katika kikombe alichotumia, naye akaweka midomo yake katika sehemu hiyo na kunywa. Ni mapenzi yaliyoje baina yao! Mama Aisha, mama wa waumini, alikuwa na elimu ya ujuzi wa masala ya sharia ya Kiislamu, hadithi na zaidi masala mazima ya ushairi na hata elimu ya tiba. Wakati wowote maswahaba waliposhindwa kupata ufumbuzi wa maswala ya kisheria, hawakusita kumwona Mama Aisha. Na hakika kwake mama huyu walipata majawabu yaliyorahisisha kutatua walioyakusudia. Hadhi ya Bi Aisha mbele ya Mola wake ilikuwa ni kubwa na ya nafasi ya juu, kiasi hata kipindi alipopatwa tuhuma na kashfa juu ya uchafu wa uzinifu, Mwenyezi Mungu aliteremsha aya 10 katika Suratu Nur zilizothibitisha na kumsafisha mama yetu Aisha kutohusika na tukio hilo. Kabla ya kufariki Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake, aliomba kupiga mswaki. Wakati huo wakitumia miswaki ya asili iliyotokana na miti. Mama Aisha alichukua na kulainisha mswaki ule mdomoni kwake, kisha akampa mumewe ambaye ndiye Mtume. Hadi anafariki Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, alikuwa karibu sana na mkewe Bi Aisha. Alizikwa katika chumba cha Bi Aisha kama ilivyokuwa baadaye pia kwa Abu Bakari Siddiq ambaye ni baba yake mzazi, lakini pia kwa Umar ibn al-Khattab. Mwanamke wa kiasi gani mwenye kupaswa kuigwa na kila mmoja? Tumwombe Allah wajalie wanawake na mama zetu kuiga na kufuata nyayo zake mama wa waumini Aisha binti Abu Bakari.